Mwila Dalton, niko porte parole wa Wazalendo au VDP Msidi Kivu.
Kiongozi, kuna habari zimezagaa kwenye mitandao ya kijamii ya kusema ya kwamba kundi la wazalendo lake Jenerali Amuri Yakutumba, ambalo pia unakuwa msemaji wao, wametangaza nchi mpya inayoungana na Uvira, Mwenga pamoja na Fizi. Hizi habari zikoje?
Acha nikurudishe kidogo ujue Komanda William Amuri Yakutumba ni nani. Nataka nikwambie Komanda William Amuri Yakutumba ameanza resistance yake ya mouvement ya CNPSC depuis 2007 mpaka leo. Unaweza hesabia utakuta ni miaka 18 eko anapigana na jeshi lenye lilikuwa napenda kukabula nchi yetu. Kwa hiyo ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba kama Mheshimiwa William Amuri Yakutumba alikamata bunduki kupiganisha serikali ya Joseph Kabila ni kwa sababu alikuwa anapenda kugabula nchi. Hii projet ya balkanisation ya nchi ilianza tangu zamani, na akafanya maki, akafanya resistance ya kupigana na Joseph, cause moja ya kusema anafanya lutte contre la balkanisation na lutte contre l'agression étrangère. Sasa kusema ya kwamba yeye anaweza husika au anaweza fanya initiative ya kugawa Kongo, hiyo ni mambo yenye haiwezekani. Mtu mwenye anasema vile ni mwenda wazimu na ni mgonjwa na ni mwenye ajue cause na ajue shabaha ya resistance ya Komanda William Amuri Yakutumba.
Na watu kama wale wanaosambaza habari hizo, una ushauri gani aidha onyo gani kwa wao?
Mimi kitu cha kwanza ambacho tunasema ni kusema watu wenye wako wanafanya ile ma audio na kufanya vitu kama hivyo kwa social media, tunatia watu wetu wa sécurité en marche, wako natembea, wako nazunguruka na wako nafanya ma investigation kujua wanani na ni nani ambao wanahusika na kufanya mambo kama hayo, ambayo iweze kuwa hata siku moja katika kichwa cha Mheshimiwa William Amuri Yakutumba. Anabaki kuwa nyuma ya rais, anabaki kuwa nyuma ya institution za nchi, ni kusema anaheshimu nchi na anabaki kumappuyer Rais Tshisekedi mu mambo yote ambayo yuko anafanya ya kutengeneza nani, ya kutengeneza nchi.
Na kwa ufupi, wenda unaweza ukaambia raia nini kuhusu usalama kwa sasa?
Usalama tunaendelea kupiganisha kuhakikisha usalama uko mzuri, lakini tuko tunaenda polepole. Unajua nchi inapita matatizo makubwa, sio haiwezekani tumalize kila kitu haraka. Tuko tunaenda na kitu kimoja kimoja, kitu kimoja kimoja mpaka kisi tutafikia kama nchi ilikuwa zamani.